Wengi wa watu waliowasili hapa haswa humu nchini walitaka kujua nini hufanyika katika sherehe ya kumfanya mtu kuwa mtakatifu. Kuwa mbarikiwa ni hatua ya tatu katika safari ya utakatifu. Hatua ya kwanza ni kuwa mtumishi wa Mungu, ya pili ikiwa mwenye heri ambayo mtawa Irene Stefani alikuwa. Sasa kupitia sherehe hii amekuwa mbarikiwa. Sherehe yenyewe kanisani iliongozwa na Polycarp Kardinali Pengo kutoka nchini Tanzania pamoja na wajumbe wawili wa wawakilishi wa Baba Mtakatifu Francis.
Multorumque Christifidelicum.
Katika hafla hiyo, askofu anayeendesha sherehe ya kumtawaza mtu kuwa mbarikiwa husoma amri ya kumuidhinisha mtu huyo. Hii ni baada ya historia na maisha ya mwenye heri kusomwa.
Saa nikitoka hapa natarajia niende niombe na niwe na maneno mazuri kama Irene.
I expect the youth to learn a lot from Sister Nyatha, to be peaceful people, to love one another and to help other people, even without looking at their tribes, yeah, not to be ethical at all.
Katika baadhi ya picha za marehemu mtawa huyo kuna viatu, rozali na Biblia. Vitu hivyo vilipatikana miaka 85 baada ya kuzikwa kwa mtawa huyo. Hiyo ni mojawapo ya mambo yanayodaiwa kuwa muujiza, kwani havikuwa vimeharibika au kuoza.
Kwa watawa waliohudhuria hafla hii, bila shaka ni hafla au sherehe ambayo hawataisahau, kwani mmoja wao amekuwa mbarikiwa. Na kwa wakazi wa eneo hili wamebarikiwa kushuhudia sherehe hii katika eneo hili. Diana Rose, QTV, katika kaunti ya Nyeri.